Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa David Ernest Silinde.
Kwa niaba ya Mheshimiwa David Ernest Silinde, naomba swali lake namba 88 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Mlowo, Kamsamba, Kiliamatundu, Kibaoni yenye urefu wa kilomita 369 ni barabara ya mkoa na inahudumiwa na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mikoa ya Songwe, Rukwa na Katavi. Aidha, serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imekamilisha ujenzi wa daraja la Momba lenye urefu wa mita 84 na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 1.2. Vile vile kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina inaendelea kwa barabara kuanzia Kamsamba hadi Mlowo kilomita 130.14 na barabara ya mchepuo kwa kuingia makao makuu ya wilaya ya Momba kilomita 15 kwa gharama ya shilingi milioni 765.46. Kazi hii imefikia asilimia 75. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile katika mwaka wa fedha 2019/20 serikali imetenga jumla ya shilingi milioni 180 kwa ajili ya kufanya kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa barabara na kuijenga kwa kiwango cha lami sehemu ya barabara hii kuanzia Kiliamatundu hadi Kasansa, sehemu ya Kiliamatundu Muze kilomita 142 na Ntendo Muze kilomita 37.04. Taratibu za kumpata mshauri elekezi wa kuifanya kazi hiyo zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu sehemu ya barabara kutoka Kasansa hadi Kibaoni kilomita 60, sehemu ya kuanzia Kibaoni hadi Majimoto kilomita 34 ipo kwenye hatua za manunuzi ya kumpata mshauri elekezi kwa ajili ya kufanya kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Kibaoni Majimoto Inyonga kilomita 162. Aidha, sehemu iliyobaki kuanzia Muze Mamba hadi Majimoto kilomita 55, serikali inatafuta fedha ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua umuhimu wa barabara hii kwa ajili ya usafiri wa wananchi na usafirishaji wa mazao ya chakula na biashara yanayozalishwa na wananchi wa maeneo ya kata za Igamba, Hulungu, Itaka na Mbinzo hadi Kamsamba pamoja na maeneo ya Kiliamatundu, Muze, Kasansa, Majimoto hadi Kibaoni, serikali inaendelea kutenga fedha ili kila mwaka kwa ajili ya kuifanyia matengenezo mbalimbali ili iendelee kupitika majira yote ya mwaka, na mara tu usanifu wa kina utakapokamilika, ujenzi kwa kiwango cha lami kwa barabara hii utafanyika kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Haonga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli aliahidi kwamba kabla ya kufika mwaka 2020 barabara hiyo ya kutoka Mlowo kwenda Kamsamba hadi Kibaoni itakuwa imekamilika. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kuanzia sasa hadi mwaka 2020 bado miezi michache tu. Je, ni lini sasa ahadi hii ya serikali itatekelezwa kwa vitendo badala ya maneno? Swali la pili, kwa kuwa katika majibu ya serikali kwamba kukamilisha usanifu wa kina hawajataja kwamba ni lini usanifu wa kina utakamilishwa. Je, serikali kutotaja muda wa kukamilisha usanifu wa kina haioni huku ni kutowatendea haki wananchi wa mikoa ya Songwe, Katavi pamoja na Rukwa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Silinde kama ifuatavyo. Umetaja ahadi ya Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni, lakini ujenzi wa barabara ni mchakato, lazima ufanye upembuzi yakinifu, usanifu wa kina, baadaye uingie mikataba uanze kujenga. Hauwezi ukafanya kabla ya kukamilisha hizo hatua. Kuhusu vipande vya barabara ambavyo navizungumzia, tayari kuna kimoja mwezi huu wa 9 cha kutoka Mlowo kwenda mpaka pale tulipokamilisha daraja, mwezi wa 9 usanifu wa kina utakamilika. Baada ya hapo mambo mengine yanaanza, lakini upembuzi yakinifu umeanzia kule Muze, sasa unakuja kuunga Kamsamba, na tuna matarajio ya kuendelea huko, na pia tumeshaanzia Inyonga kuja mpaka Maji ya Moto. Kwa hiyo utaratibu unaendelea hadi ya Mheshimiwa Rais inatekelezwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, usiwe na wasiwasi, na wananchi jirani zangu wa kule wawe na uhakika kwamba barabara ile itajengwa kwa kiwango cha lami.
Asante Mheshimiwa Musukuma.